We believe you've been blessed by Melody's song, Godoro.
Man.
Do you know what Godoro means, Pastor Asunta?
I just asked her the title of the song. I said, oh no, that's not a good song.
I love to change it.
Because I said, oh my God, now Godoro, what does that mean? Excuse me.
Sorry.
Then I told her that, well, maybe if I hear what it is really talking about, then it might start making meaning.
Mm.
And I realized, therefore, it is from the story of the man who was at the pool, Bethesda, and how he was there for 38 years, lying on a mat.
Bedside. Yeah.
Yeah.
Now, yeye hakuweza kutumia the word mat.
Uh-huh.
What is understandable is godoro.
Godoro.
Yeah.
Yeah, so
And Jesus came and found the man on the godoro.
uh-huh.
And he told him, take up your godoro
And go.
And go.
and go.
Uh-huh.
And I think it's a testimony
Yeah.
Yeah, it's a testimony.
of exactly what happened to you.
Mm-hmm.
Two things before we hand it over to you.
Mm.
What I heard, Linda, was that our sister, two things, that she had a voice speaking within her.
Mm.
And the heritage, I believe that was from the heritage ya kutoka kwa ile imani ya babako.
Mm.
Mm.
Kabisa, kabisa.
I loved that.
Mm. Mm.
Yes, yes.
Many times I think many people lack somewhere to hold on to, an anchor to hold on to.
Mm, mm, mm.
Thank God, God gave you an opportunity to see your father live.
Yes,
Your
Mm.
yes, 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 yes.
parents love God.
Mm.
Amen.
And I think all parents should know
Mm-hmm.
Mm.
that it is good to continue in the
Yeah.
Mm, mm,
Lord,
Yeah.
mm.
founded in the Lord,
Yeah.
Sure, sure.
being a good example,
Uh-huh.
Sure.
loving God through and through,
Yeah.
Mm.
because that will give hope to
Mm.
Amen.
their children, their relatives, the church, and all friends, things like that.
Mm, mm. Amen. Yes, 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 yes.
And then I heard that when she was prayed for, there's something she said I almost laughed.
Mm.
She said that you expect when healing or miracles are taking place, there are spiritual quakes
Yes.
Gymnastics.
and earthquakes and all that and all that.
I'm telling you.
And there was none of that.
Yes, yes. Yes.
It is like Elijah
Yeah.
Mm.
and
Mm.
Elijah in the cave.
Yeah.
He was expecting
Yeah, yeah, yeah.
Waiting for thunder.
Sure.
God is in there,
Thunder.
But God came in the still small voice. So
Mm, mm,
Yeah.
there was a witness within you that something had happened.
mm, mm. Yes.
Mm.
Would you please take us on and
Yes, yes.
Mm-hmm.
start to show us so how you discovered what God had done for you after 2 months?
After 2 months,
Mm.
Mm.
I went back to the hospital, the same hospital. I thank God because my journey was in the same hospital.
Mm.
And I believe God was preparing this testimony.
Mm.
Because ningekuwa nilipimwa mahali pengine nikaenda kupata mahali pengine, hakungekuwa na hiyo kufuatilia.
Mm-hmm.
So, and by the grace of God, when I went back to give birth, I found still Sister Emily, the
Mm.
Wow.
nurse.
Oh.
Yeah, alikuwa ndio anaingia kwa day shift, wale wa usiku ndio walikuwa wanatoka. And tulikuwa my labor ilianza at night and we went to the hospital. Tulipofika getini, the guy said, the watchman said, lazima ukuwe na hiyo kadi ndio tukuruhusu uingie. Wacha niseme pole sana mahali alipo, kwa sababu alikuwa amekubali kutumika. Wamama wengine walipita wengi sana, walikuwa na uchungu, but because mimi sikuwa na kadi ya shetani alikuwa anataka nisikuwe na hiyo victory. Nilipoingia asubuhi, nakumbuka hata sister mkubwa alikuwa ananiuliza, mbona umekuja uchungu wako ukiwa uko kaka kaka, mbona hukuja mapema? Nikamwambia nilikuja usiku kitu saa 9, but watchman akakataa niingie. And she was so furious because that guy alikubali kutumika, wacha niseme hivyo. But turuke ya huyo mtu, naamini Mungu mahali aliko amebarikiwa sana.
Mm.
Amebarikiwa sana. Kwa sababu shetani alikuwa anataka kumzuia
Amen.
Mm.
azuie kipawa ambacho Mungu alikuwa anatengeneza.
Mm.
We entered now, tumefika hospitalini, nimepewa kitanda. Nilipopewa kitanda nikaambia my husband, sitaki kulala kwa hiki kitanda kwanza, nataka nikuzindikishe mpaka getini, na ukigoja mtoto wanakuambia ukitembea ni vizuri.
Mm.
So nikamfikisha mume wangu getini na kabla aende, tulikuwa hospitalini kwenye, before wakupeleke kwenye ward, there is a place ambao unareceiviwa ndio upewe karai, beseni, whatever, and then alafu ndio wanakupima. So waliponiambia the first time ya kwamba Melody uko HIV, na niliporudi mara ya pili walijaribu like counseling, wakaniambia if you want to breastfeed your daughter or your son, itabidi uchague. There is a dawa ambayo mtu anapewa ukiwa na uchungu, inaosha I don't know how it works kwa sababu si kukunywa.
Whatever.
So unaambiwa unakunywa hicho kidonge, kikiingia kwenye tumbo unaweza kunyonyesha mtoto wako.
Kidonge ni tablet.
It's a tablet in Swahili, sorry.
Okay.
So waliponiambia nitakunywa dawa, mimi nilikuwa nimeagree nitakunywa dawa kwa sababu I had a good experience breastfeeding my firstborn. So sikuwa naona hiyo picha, and then because of stigma nilikuwa na imagine nisiponyonyesha mtoto watu wapate nikipea mtoto mpira na nilinyonyesha wa kwanza wataanza kuuliza maswali. So nikachoose afadhali nikunywe ile dawa and then ninyonyeshe mtoto wangu. So tulipofika, my husband alipotoka, niliporudi wakaniambia, "Melody, lazima sasa ukunywe ile dawa kwa sababu uchungu wako unaonekana ni mwingi, ukunywe ile dawa ulichoose." Nikaambia nurse, "Sikunywi." Akaniuliza, "Kwa nini, Melody? Si ulichoose hivyo? Oh, kwa hivyo sasa umechoose usinyonyeshe mtoto?" Nikamwambia, "Hapana, nitamnyonyesha but sikunywi dawa." "Kwa nini?" "Kwa sababu nilipona." Akacheka sarcastically.
Of course.
"Ukapona eh? Nani alikuambia ulipona?" Nikamwambia niliombewa nikapona. Nikaona ametoka and then wakakuwa na meeting pale na nurse kama wawili watatu, ikabidi walete daktari mkubwa ndani. Daktari mkubwa akakuja akaniongelesha, akaniambia, "Melody, nimesikia umekataa kunywa dawa." Nikamwambia, "Sijakataa kunywa dawa, ni vile nimepona."
Ni vile nilipona.
Eh.
Akaniuliza, "Aje ulipona, ulienda wapi?" Nikamwambia tu niliombewa tu na man of God na nikaamini nikapona. "Ukaamini tu eh? So umepimwa tangu hiyo siku ukajua your status?" Nikamwambia sijapimwa lakini nimepona.
I like the faith looks like foolishness, eh?
Akaniambia yes, kwa watu, yes.
That's what the Bible says.
Yeah.
Kwa watu ambao hawajui wanaona ni ujinga, lakini kwangu mimi nilikuwa na imani kabisa.
Yes.
Hata my husband akienda nilikuwa namwambia, "Wewe kuja ukijua tutakuwa na testimony."
Mm.
So wakaniambia ndio tu, okay, hawakuniambia tukuprove wrong, lakini waliambia, "Wacha ndio tukuhakikishie vile unasema, tukutoe damu." Akachukua damu yangu. I remember nilikwambia nilipewa kitanda na sikulalia.
Mm.
I chose kuzunguka the kitchen of St. Francis. By that time it was a dispensary na kama maternity. It was not as big venye iko saizi. Nimezunguka hiyo kitchen, nimezunguka. I was praying. Nikizunguka hiyo nilikuwa niko kwa maombi, nilikuwa naambia Mungu, najua ya kwamba umetendea watu wengi. Nikamhesabia hata watu kwenye Biblia, wale watu walitendea. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, wewe ambao ulipaka kipofu ambaye alikuwa aligoja mata. Kwanza namwambia na Kikuyu, ulichukua tu matope na mate ukafanya hivi macho ikaona.
Mm.
Nimemuita tu nikizunguka, madaktari wakakuja, nikaona after a short while the same same guy mwenye alichukua damu yangu ameniita, akachukua damu mara ya pili, hata sijamuuliza ni ya nini, lakini akaenda. But wanakaa into groups. Unaona kulikuwa kuna nini fulani, kuna tension fulani, wanakaa into groups.
Mm.
Mimi nimezunguka tu, hata sikuwa nimechange nikavaa mavazi ya hospitali, nilikuwa tu bado in kama maternity.
Mm.
And then pastor, I'm this person that uchungu wa watu unakuja different. Kuna wale watu wana scream, kuna so wangu ni ule nafungaga mdomo, yani ukue tu ndani.
Yeah. Mm.
Like I will shika mahali, there are those people that wana expect ni scream. So uchungu wangu ulipozidi, nikaenda kwa nurse nikamwambia, "It is time." Nurse akaniambia, akacheka tena sarcastically, "Oh Melody, we have seen women here screaming and even wanaanguka chini. Wewe bado hujafika." Nikamwambia, "This is the second child. I know now it is time." Na nikamwambia nipate labor. Labor ilikuwa pale, nikawalk mwenyewe na nikapanda kitandani. Nilipopanda kitandani, there was a guy mwenye alikuwa anafanya usafi ndani ya labor. Akaona ni serious, ndio akarush kwenda kuwaita. And you know a person mwenye ako HIV, kuna vile wale madaktari wanavaa, sijui kama unaelewa, ndio wasikutane, wasikue na
Mm. Mm.
Na contact.
yeah.
Mm.
So kuna hiyo kujiprepare kuvaa gumboots and all that. So my daughter came at the time ambayo hawakuwa hata wamevaa, because I went by the grace of God.
Mm.
Mungu tu apokee utukufu kwa sababu some easiness in labor si kawaida. There are those people who labor for hours and days.
Mm. True, true.
Mm.
So kwangu mimi ilikuwa it was easy kwa sababu by the grace of God Mungu alikuwa anajua kenye anafanya. So I gave birth, like mtoto akatoka kabla hajajitayarisha, na ile mikono yao tu akamshika mtoto wangu akambadilisha, and they went to the bathroom, they washed themselves because you know now this lady bado
Mm.
Yeah.
hatujajua.
Mm.
I went back to my bed. Hata wamama ambao waliona nimeingia na mtoto walishtuka, huyu mama alipewa kitanda akaacha bag hapa, hatujamuona amerudi na mtoto.
Mm.
That was the power of God.
Wow.
Mm.
Alifanya vitu vikuwe easy
Praise the Lord. Mm.
Mm.
ndio awaonyeshe ya kwamba huyu msichana vile anawaambia ni sio kawaida.
Mhm.
So niliporudi kitandani nimejilaza na mtoto wangu, alipoamka nilimnyonyesha.
Mm.
Nilimnyonyesha, hawajanipea result lakini nilimnyonyesha. I had that Pastor Assunta, nilikuwa na kikitu kilikuwa ndani yangu. Yani nilikuwa nakaa nimekonda.
Si kikitu.
Mm.
Lakini the giant of God, that spirit, imani,
Ni roho, ni imani, ni spirit of God.
Mm.
the spirit of God ilikuwa inaniambia kabisa, Melody, leo lazima watamjua Mungu.
Amen.
Mm.
So nimekaa nimelala kitandani, my husband Mungu akasaidia kile kipindi wanakuja kunipatia the news, my husband was there.
Yes.
Mm.
So my husband akakuja akaingia, he was very excited. Tumepata mtoto, tumepata msichana wetu wa pili.
Mm.
And thanking God, now the guys came.
Mm.
Na walipokuja, walikuja daktari mkubwa already alishaambiwa, now the sister of mwenye alikuwa amesimamia St. Francis akaja. Walikuwa hospitali hiyo ilikuwa ni hospitali ya Catholic, so walikuwa wametembelewa na watu from Israel.
Yes. Mm.
Wakaja na watu na vikamera kama hizi, wakasimama hapo, and the guy, the mzungu, was like, "Melody, we heard that you met with Jesus." Hawajanipea result.
Mm.
So hata kujibu kwangu bado sijajibu, lakini nawajibu na courage, nikamwambia, si Yesu nilikutana na yeye, lakini nienda kanisani na nguvu za Yesu zikaniponya.
Mm.
Wakaniambia, now the guy akakuwa na power ya kuniletea result. And zile aliporudia damu mara ya pili, walikuwa wameenda tena kuhakikisha, kwa sababu walipokiona mara ya kwanza si hawakuwa na expect. Walirudia mara ya pili and then akaniambia, the both nini zinasema you are negative.
Mm. Wow.
We don't know what happened and how it has
Praise the Lord.
Yes.
happened because you have never seen this,
Mm.
Yeah.
but this is the result. Melody, you are healed.
Mm.
Amen.
Amen.
Waliposema mara ya kwanza wako wanasema ati kuheal, walikuwa wananiambia ile kitu ulifanya, but now wao ndio wenyewe wananiambia, "Melody, you are healed."
Mm.
Mm.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus alone.
Amen.
It was a time of celebration.
Praise God.
We cried.
Amen.
My husband knelt down. We thanked God.
Mm. Mm.
In public.
Mm.
Yes.
Amen. Amen.
Oh my God. Unajua kuna ile kitu, there is that thing ambao Mungu anakutendeaga hata unasahau uko katikati ya watu.
Yeah. Mm.
It was an exciting moment for us, a moment of celebration. We thank God.
Mm.
I guess niliimba nyimbo za Kikuyu za kiroho zenye mamangu alifunza karibu zote. Watu walitushangaa, watu hata wakajua. You know, they start, there was warmth all over the ward.
Yes. Yes.
Everybody was like, mpaka wenye walikuwa na uchungu kwanza ukapotea kwanza wa concentrate.
Yes.
Yeah. And that is, yes, he came powerfully.
God had come. Yes. Yes.
He came
Yes.
Yeah.
powerfully.
Yes.
And you know, he's not respecter of person.
And what were they coming to do with the cameras?
Mm.
That was a serious news to them. Hawakuwa wamepata mtu ambaye anasema alipona na
Ah.
Mm.
So where did they take the story?
HIV. I don't know.
Oh,
In fact, I have to follow. I'll have to go to that hospital.
I think so. You need to find out what happened. Yes.
I'll have to follow up.
Yeah.
Nitamtafuta Emily aniambie hawa watu walienda kufanya nini.
Yes. Na testimony yako. Yes. Mm.
Yeah, I thank God. It was a celebration.
Yeah. Amen. Praise the Lord.
We had a moment of like silent.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We held hands and you know there's that time ambao Mungu anakuoverwhelm mpaka unafika mahali unashindwa utalia, utacheka, utafanya nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunashindwa nani ataomba.
Mm-hmm.
And we went back home with our beautiful baby girl.
Mm.
She's now 16. She's turning 16 in few months.
Wow. Mm.
Her name is Malaika.
Mm.
And tulipofika nyumbani hatuku, bado hata kama nilikuwa Mkristo, sikuwa na hiyo personal relationship na Mungu, sikuwa naelewa kile kitu kilikuwa kina happen.
Mm.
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 But for now I now understand kwa nini Mungu alinipreserve
Mm.
Mm.
na akapreserve my daughter.
Mm.
Saizi ndio ninaona yale matunda Mungu alikuwa analinda.
Mm.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen, amen.
Wow. So up umetoka hospitali, umefika nyumbani, nyinyi nyote you are negative, all of you.
Yeah. Yes.
Did you ever find out how you got this thing?
In fact, I've been asking God and I was not even, sahi simuulizi kwa sababu niliona nimefika mahali namuuliza sana concentration ya Mungu. Mungu hataki nirudi kwa past yangu. You know when this man that waited on the well for 38 years, he tried to give God stories.
Yeah. Yeah. Yeah.
Like, oh, I've been here, oh, the angels, they have been vurugaring maji. And, Yesu hakuwa anataka hiyo story yote.
Yeah. Mm.
Alimwambia, "Pick up your mat and go.
Mm.
Pick up your mat and go."
Mm.
Hiyo kitu kwangu, na ndio maana nikaimba wimbo wa godoro. Watu wanaulizanga kwa nini uliimba wimbo wa godoro.
Mm.
Kwangu ilinitendekea hivyo. Nilijaribu wiki ya kwanza, ya pili kuuliza Mungu ili happen aje, ilitoka wapi?
Mm. Mm. Mm.
Tracing, you know there those that thing of tracing.
Mm. Yeah.
Ni wapi niliwekwa damu? Because watu walikuwa wananiambia inakujanga through damu.
Contact trace. Yeah.
Is there, mpaka nauliza my husband, ni wapi niliangukanga nikaekwa damu bila kujua?
Yeah.
But let me tell you something.
Mm.
Kuna vitu vinakuja kwa life ya watu kwa sababu Mungu anataka kukutingiza, akuoneshe wewe ni seed yangu.
Mm. Mm. Yeah.
Na pasingekuwa na kitu ambacho kingekuamsha katika usingizi wako kama mwanadamu, haungeamka kunitumikia.
Mm. Mm.
I had to make that covenant in that bed.
Mm. Mm.
When I was serving God in my father's church, nilikuwa namserve tu kikawaida, siku make covenant na Mungu, sikuona kama kuserve Mungu wa baba yangu ningemserve, lakini ilifika mahali ikabidi nivurugwe kama Melody, nivurugwe mpaka nifike mahali nimwambie nitakutumikia for the rest of my life.
Mm. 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 Mm.
I will testify of your goodness.
Mm. It's
Amen.
Amen.
like that man in John chapter 9 where the disciples were asking, why did this, yeah, who sinned that this man became blind?
Uh-huh. Who sinned? Yeah. Is it?
Yes.
Yeah.
Then Jesus answered and said, it was none of them sinned, it was just so that God can receive the glory. So some things you might go through and you're wondering, who sinned, what did I do?
Amen, amen.
But sometimes it's just so that God can shake you, so that the things that cannot
For the glory of God, yes.
Yeah.
remain, can be removed.
Yeah.
Sure.
Yes. And you have served the Lord after that.
Yeah. Mm.
You've been faithful to your commitment.
Sure.
Mm.
One commitment, because I said I will serve you and then I will testify.
Yeah.
Mm.
So I started serving God. I said I'm a praise and worship leader. I started with praise and worship. Nikatumikia Mungu, nikatumikia Mungu for almost 10 years without testifying. And the reason why I was doing this is because of stigma ambayo ilikuwa mtu hata angesema ulipona, hata si HIV, ukisema tu niliombewa nikapona, kila mtu ako how, wapi, nani?
Mm.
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 And kuna ile kitu watu walikuwa wametaka kufanya, maombi haiwezi fanya kazi, haiwezi fanyia mtu afanye kitu apatika kama ugonjwa ama kitu kama hicho.
Mm. Mm.
And then kama nilikuwa cripple kutoka utotoni, niseme nilisimama nikatembea, lakini kwa damu kuna wale watu wanafikia. And there are those interviews that nishawahi enda mpaka watu wananiambia tupime.
Mm.
Yes, wanaita mtu wa kupima wa nini na tunapima.
Ah.
Mm.
Kuna watu mpaka saa hizi they are doubting Thomas, mtu mwenye amini kabisa inaweza happen, Mungu anaweza fanya kitu kama hicho.
Mm. Mm.
So nilikaa for 10 years without testifying. And then this time that God was bringing the song Godoro, that is the time that God alinirebuke.
Mm.
Because it was a service, a Sunday service, and the man of God came and he was preaching, akahubiri kuhusu hiyo time. Akasema, kuna watu ambao walisahau mat. That is why ninaimba about mat. Akasema, wewe ushawahi jiuliza, you know, the verse of that verse tumekuwa tukihubiriwa tangu utotoni, hata babangu alikuwa anatuhubiria,
Ah.
Mm.
Mm.
inakuanga perseverance, waiting upon the Lord. He waited for 38 years. But hakuna mtu alikuwa ashawahi uliza kwa nini alimwambia abebe godoro.
Mm.
Yeah.
Mm.
So alikuja na mahubiri ambayo ilikuwa tofauti, sijawahi sikia.
Mm.
Akasema ya kwamba this mat is a mark of remembrance. Ya kwamba wakati huyu mtu atawahi sahau akiona kile kitu alikalia for all those
Yeah.
Ah.
years, atakuwa anakumbuka ya kwamba ni Mungu alimtendea.
Mm.
So kwangu mimi Mungu akanirudisha nyuma. Nakumbuka there was a lot of power kwa hiyo service, kulikuwa na power, watu wakakuwa slain by the Holy Ghost. And nikiwa kwenye nimelala hivi ndio Mungu alinikumbusha akaniambia, Melody, out of your testimony watu wangekuwa wako encourage wengi sana. Kwa nini ulisahau?
Mm. Mm.
And so many people come to a place, they tell the Lord, if you do for me this,
Yes.
Mm.
I will do this.
Mm.
And then after that, they forget.
Forget.
When God has come through, if you give me that vehicle,
Mm.
Sure.
Mm.
if you give me a husband, if
A husband, yes.
Mm.
A child, yes.
you give me healing, if you deliver me from my enemies, I would. And I think that's a very important point
Mm-hmm.
Sure.
in this program today, that let us remember what God has done for us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amen.
10 years you kept quiet. What do you think God, our Father, was feeling
Yeah.
He's a
Yeah.
all the time?
merciful God. He's a merciful God.
He's a merciful God.
Mm.
And I obeyed.
Yes.
Mm.
Yes.
I obeyed after that service.
But he was looking at you with anticipation.
Yes, I'm telling you.
Mm.
He was saying, oh, my daughter, si tu usimame useme.
Kabisa.
Useme ili nikutumie kufanya vile, utimize vile tulikubaliana na wewe.
Mm. Mm.
You know?
Amen.
And thank God one day, the word of the Lord came and you felt that it is time.
Yes. Amen. Sure.
It is time for me to testify of the goodness of the Lord.
Amen, amen. Amen.
And I think you need to speak to somebody and tell them that those that have made covenants with God, it is time for them to remember.
Aha. Yes, to remember, to remember.
Yes, yes.
Because for me, let me say he's a merciful God.
Yeah.
Because angechoose kufanya chochote kwa sababu si kutimiza.
It's true, true.
But after that sermon, I remember I went home and then akaniamsha kitu saa 7 ya usiku. And the song, the chorus, that's the part of the chorus. There's a part that I say, sitasahau ulikonitoa, lazima nishuhudie. It was singing in me, like I try even to shut, but I find myself in the balcony nikiimba, na ni saa 7 ya usiku karibu saa 9.
Mm. Mm.
Mm.
So ikakuja ikiwa very strong. And I remember the first time I testified, it was on a live television show in a Nation TV.
Mm.
And nilikuwa na woga kabisa, nilikuwa na sweat, mikono yangu ilikuwa maji, watu walikuwa wanafikiri intention. But nilikuwa nashangaa nitasemaje, nitaambia watu aje, nitaanza aje? Si kama vile ninaongea saa hizi na kuanzia story yote.
Mm.
Ni ile unamwambia alafu unaangalia mpaka mwenye amekuhost kama atastuka, I was HIV positive. But niliposema sikujua ushuhuda wangu uta reach many.
Yeah.
And I gave out my number immediately.
Mm.
Nikitoka hapo kwa show, man, simu yangu ilikuwa imesha hang because people were calling, Melody, I wanted to commit suicide, I heard you.
Mm.
And nikasikia kabisa ninaweza amka tena na nitumainie Mungu.
Mm.
Mtu anakuambia vitu ambavyo ni vikubwa sana.
Kwa sababu kama ningekuwa nimetoka nje, imagine watu wangapi walikufa moyo, wengine wao wakajiua, wengine wakapitia mateso makubwa sana kwa sababu hawakupata mtu wa kuambia mimi nilipitia na Mungu akaniponya, hata wewe unaweza pona. So since that time I said, no matter what question you will ask me, I will go to the world.
Yes.
I will testify. I will tell people there is Jehovah Rapha. He's still doing until today. He's still doing. Watu walikuwa wanasema siku ya Yesu kwa sababu Yesu alikuwa Yesu anakuja akiwa mwili ndio alikuwa anatenda. Hata kuna watu wamenichallenge, wameniambia, na mimi nawaambia vizuri, niwaambie anatumiaga watu kama Pastor Asunta. Anatumia Mungu hakuja akiwa yeye umuone. Anakuja anaingia ndani ya mtu, anamtumia mtu, alafu analeta nguvu zake kupitia kwa mtu. Wewe una need tu kuamini tu.
Kwa hivyo Yesu yu hai.
Yu hai sana tena sana.
Yesu hai.
Hivyo ndivyo nasema.
Yes, yu hai ndani yetu kabisa.
Yesu yule alikuwa anatembea dunia hii about 2,000 years ago, he is alive.
Amen. Yu hai. Amen.
He's alive.
He's alive and he's alive.
Amen.
Alive in us.
Amen.
Alive in me, Melody.
Amen. Amen.
Because I've been telling people, my life, I lived for 22 years. Now the 16 years I'm enjoying, it's God's in me. You understand?
Yeah,
Yes, amen.
I no longer
God's grace.
It's no
Yeah.
live.
longer I
Yeah.
I no longer live.
hey, who lives?
Galatians 2. He
Yes,
Amen.
lives in me.
Yeah.
yes.
So ukiniona,
The life that I now live.
Yeah.
I'm telling you, ma'am,
Yeah.
Yes.
he's the Christ who lives in me.
Oh, praise the name of the Lord.
Yangu ilishanga, Mungu alinibend. You know,
Yeah.
Oh, praise the name of Jesus.
that I is number one.
Yeah.
I is number one. Si ndio?
Yes, yes.
I, letter I inakuanga hivi.
Yes.
Kabla ukue Christ lazima ubendiwe. Hiyo I number one ibendiwe mpaka ikue C.
Mm.
Yes.
So I was bent very well to become Melody that I am today.
Yes.
Mm.
Amen.
And that is why I cannot feel ashamed to testify about the God that carried my shame.
Yes. Amen.
Mm.
He carried my shame.
Amen.
Watu wanasemaga ilibebwa kwa Calvary, lakini yangu mpaka saizi bado anaibebanga. Kwa sababu nasemaga nikikatwa saizi damu ambayo inatoka, it is not me.
Mm. Mm.
It is not me. Mine was positive.
It's the hand of God. Yeah.
How did it positive change to be negative?
In the Lord.
Mm.
The Lord is powerful.
Amen.
Let me tell you something, he's powerful.
Mm.
Na anaishi. Sijui nitaambia na watu niwaambie nini. Anaishi, anaendelea kutenda miujiza.
Mm. Mm.
Muamini tu atakutendea pia na wewe.
Mm. Mm. Usikufe moyo.
Asikufe moyo, asikufe moyo kabisa kabisa.
Usikufe moyo kabisa. Mm. Mm.
And it is not just a matter of healing.
Yes.
Mm.
It's a matter of deliverance.
Mm.
Sure.
All that Christ came to do, he is doing it.
Amen.
Mm-hmm.
Amen.
Today I was thinking about how you can be, why the Lord said, the Lord taught us to pray.
Sure.
And he said, when you pray, pray, lead me not into
Mm-hmm. Into
Into
temptation
temptation
temptation, yes.
and deliver me from
From
from evil.
evil.
evil, yes.
Whatever that evil means, your evil was that.
Mm.
Yes, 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 yes.
Mm.
Another person's evil is something else.
Sure. Sure, sure.
Maybe somebody's just in the hands of enemies.
Uh-huh, uh-huh.
But the Bible says that Zechariah said that, John, you have come to prepare the way for the one who was promised.
Amen.
You know, he said, the Bible says that he has been given to us in the house of God's servant, David, that he would deliver us from our enemies and from the hands of those who hate us.
Amen. Yes.
And I think what Melody unasema ni kwamba it doesn't matter ni nani anakushika.
Sure.
Mm. Mm.
Sure, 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 sure.
He is still the same yesterday,
Today and
Today and
today, and
forevermore.
forevermore.
forever. He is doing what he came to do.
Amen. Yes, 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 yes.
To deliver, to save, to redeem, to heal, to establish.
Amen. Amen. Amen.
Mm.
Amen.
Blessed is his holy name.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
And you are the testimony.
Hey.
You are the testament.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we can see
Yeah.
Amen.
the hand of God.
Yeah.
Glory to Jesus.
Can you think about it?
Yeah. Yeah.
Right here, we can see
Eh. Uh-huh.
Amen.
the grace of God.
Amen.
We can see the hand of God,
Glory to God.
Mm.
the power of God, the wisdom of God.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mm.
Amen. Amen.
Now you can remember all your Kiroho songs.
Oh, Jesus. I can remember.
And I think also what I loved about your testimony is that initially you had not come into fellowship or into relationship
Yes.
Yes.
na Kristo.
Yes.
Personal.
But ile imani na ile maisha yenye baba ya wazazi wako waliishi, hiyo ndio imani ulikuwa unashikilia.
Yes, yes, yes. Yeah.
Wow.
Ndio maana Biblia inatuambianga the God of Abraham, the God of Jacob.
Sure.
You know, see, we are talking about the God of people
Oh, yes. Thank
Yes, yes, yes.
we never met.
Yes, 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 yes.
you.
But right now, if I live my life well, my children can say, the God of my mother.
Mm-hmm.
Yes, true.
Amen, amen, amen.
So as parents, parents should also realize the God that you serve, how you live, it could be that faith that is going to deliver
Sure. Yes.
You know, you are speaking like that, Linda, and I'm remembering a niece of mine.
your children. Mm, mm,
I have many nieces, but one of them told the mother She said, "Mom, now when we read the Bible, we are hearing God of Abraham,
mm, mm,
Mm.
God of David, God of Isaac, God of Israel.
Yeah. Yeah.
Mm.
We can even talk of God of Paul, the one who changed Saul into Paul,
Mm-hmm.
Mm.
and so on." And so she told the mother, "Mom, I want to be able to read the Bible in another way.
Wow.
Mm.
I want to see the Bible in you.
Amen.
Wow. That's what you're telling us."
Wow.
And she said, "I want to be saying the God of my mother."
It's a challenge.
Then she puts the name of her mother there.
Amen. Wow.
Can you imagine that?
Wow. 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 Wow.
What an encouragement it
It is
It is.
is.
such a powerful encouragement.
Mm. Amen.
I think also parents should, from this should know that.
Yeah.
And not just parents, leaders, friends.
Mm. Mm.
You can live for God for your friends,
Mm, mm, mm,
Mm.
you know?
Mm.
mm, mm.
It's possible to know that serving God, walking with God is not in vain.
Mm-hmm. Wow. Amen.
It is not in vain.
I can attest to that.
Yeah.
Yes.
So Melody, maybe in a minute you can just now tell us of your ministry, because right now you said you are no longer living, but Christ lives in you.
It is not. Mm. Sure.
Yes.
Can you talk to that woman out there who is in ministry, but some way, somehow, they have not come to that position of saying, I am serving for Christ, not for myself.
Yeah. Mm. Mm.
It is not, it is, I'm not singing so that my songs can make me famous.
Mm-hmm. Yes, yes, yes. Oh my.
And I'm sure your songs are very different.
Hey,
Yes.
Unajua kuna nyimbo zingine za biashara.
hey, hey.
Hit songs.
Kuna nyimbo
Ah,
Yeah.
ni za Kikristo kwa sababu zinasema Jesus pale, lakini hizo ni nyimbo za biashara.
yes, yes. But there are seasons.
Yeah, yeah.
Mm.
Lakini kuna nyimbo ambazo zinatoka kutoka mbinguni.
Mm, mm, mm.
Sasa wewe uko pande gani? Unaimbanga hizi za biashara ama unaimba nyimbo za Bwana?
Yeah.
Mimi one thing I say, si semagi vile watu wasemaga ati nilisikia wimbo nikaenda nikapewa tune nikaweka maneno.
Mm-hmm. Mm.
Nyimbo zangu nyingi zinakuja kwa vision, nyingi zina Mungu ananiamsha napata ninaimba.
Mm-hmm.
And like the first song tukianza ambao ni ngome yangu, I sang the word of God.
Wow.
Biblia inasema ya kwamba yote yatapita lakini neno litasimama. So when you sing the word of God, haina HIV ukiembrace mtu haitakuguza. Mpende huyo mtu na ataona Mungu wako after umempenda. Let us pray. Our dear Heavenly Father, we thank you for the session that we have had. Thank you, God Almighty, because today ulini preserve for that long, kwa sababu ulijua ya kwamba siku ya leo nitamwombea mtu na nitampa mtu tumaini. Namwombea mtu ambaye ananitazama siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba nguvu zako ambazo ziliniponya zinafanya kazi hata sasa. Naomba ya kwamba mahali walipo katika jina la Yesu, yeyote ambaye anakutumainia na yeyote ambaye anakuamini kwa sababu ya uponyaji, uponyaji wako ukapitie katika chombo hiki na ukawafikie katika jina la Yesu Kristo. Na declare kwamba wote ambao watakutumainia na wote ambao wataliamini jina lako na wataamini ya kwamba ulitenda, utawatendea kwa utukufu wa jina lako. Wote ambao wanaamini ya kwamba utasimamisha ndoa zao kwa kupitia ushuhuda wangu, utawasimamisha katika jina la Yesu. Wote ambao wanatumainia watoto, Mfalme, ya kwamba kipindi ambacho nilipitia kilikuwa kigumu, na kipindi ambacho Mfalme, kama kawaida, kama mwanadamu wa kawaida, mtoto wangu angekuwa kwenye tumbo ambayo ilikuwa imeoza, lakini Yesu wewe ulinishikilia na ukanipa mtoto ambaye ni wa thamani. Na nena ya kwamba wote ambao wanakutumainia kwa sababu ya mtoto, nyosha mkono wako ambao Baba una nguvu na ukawafikie na ukawape watoto katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante hata kwa sababu ya televisheni hii ambayo imekuja kwa sababu ya encouragement. Endelea kuwainua katika viwango na viwango kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Thank you, ladies and gentlemen, for staying tuned. We believe that this testimony has really blessed and encouraged you.
Amen.
Until next time, God bless you.
Amen.